Kuna msemo unaosema acha mapenzi yatangulie, yani let love lead, na mapenzi ndio kila kitu katika maisha yako. Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Gossip Unlocked, na siku ya leo weekend nzuri kabisa tunakuletea habari zinazokuwa zina trend kwenye mitandao mbalimbali, lakini habari hii pia ni fundisho kubwa sana kwa wale watu mastaa, lakini pia ni fundisho kubwa sana kwa wale watu ambao matarajio yao siku zote ni kuwa mastaa makubwa hapa nchini Tanzania, lakini Afrika na ulimwenguni kwa ujumla. Ikumbuke kwamba katika maisha siku zote kitu kizito sana kinachofani upendo. Basi upendo na utawale duniani, na upendo utawale Afrika, upendo utawale yes Tanzania kwa ujumla. Leo hii inakuletea habari ya kusisimua sana, inamuhusu star maarufu nchini Tanzania. Star huyo ambaye ameonekana akiwa na nyota ambayo imewika kwa miaka mingi sana, ni zaidi ya miaka 10 amekuwa na trendi ya kukaa kwenye tatu bora kama sio kwenye namba moja pale juu, na akitoa vitu vikiwa vina hit sana, wengine wakimuita Freemason, lakini wengine wakimuita mzee wa kufanya vitu vikali, kutoa chupa kali, lakini wengine wakimuita robot kutokana na ufanyaji kazi bila kuchoka. Ni star ambaye kesho huwezi kujua anafanya kitu gani, wala kesho huwezi kujua ayuko katika nchi gani. Basi leo hii ni kupeleke kidogo uone jinsi gani upendo upo ndani ya star huyu. Basi hii siku za karibuni Diamond Platnumz alikuwa anafanya show nchini Marekani katika mji wa Boston. Katika show yake Diamond Platnumz kuna wimbo fulani unaitwa Nimpende Nani. Wimbo huo ambao una hisia kali sana kutokana na mambo mazito ambayo Diamond Platnumz amepitia. Basi Diamond Platnumz alipoimba wimbo huo, katikati ya mstari ya wimbo huo alitaja jina la mtoto wake Latifa. Basi mashabiki na watu ambao wako katika jiji la Marekani walishangilia, wengine walitoa machozi kwa Diamond Platnumz kutaja jina la mtoto wake kipenzi sana ambaye ni First Born Latifa Dangote. Katika hali hiyo tumeona ni jinsi gani yes, mapenzi yanatawala, ni jinsi gani tuache mapenzi yatangulie na vitu vingine vyote vifuate. Na inatufundisha pia wakina baba kupenda watoto zetu. Yes, wakina baba tuzidi kuwapenda watoto zetu, lakini hiyo bwana imezua gumzo sana kwa mashabiki mbalimbali. Kuna mashabiki wengi sana walianza kumwattack Diamond, lakini kwa bahati nzuri asilimia kubwa sana waliomwattack au waliokuwa wanazungumza kuhusu kauli hiyo Diamond kumtaja jina la mtoto wake katikati, walimzungumzia Diamond in a positive way, yani walimzungumzia Diamond katika hali ambayo iko poa sana, na wengi walimpa eko sana Diamond kwa kujaza katika ukumbi mkubwa sana wa starehe huko Marekani, Boston. Lakini wengine walimpa heko Diamond kwa kuonekana anajali sana familia yake, japokuwa kwa asilimia kubwa Diamond anafanya kazi na anakaa mbali na familia yake, lakini kwa upendo huo isitoshe kumpa heko. Lakini Tiffah hakuwa nyuma. Hiki ndicho kitendo ambacho Tiffah amemfanyia babake Diamond Platnumz baada ya Diamond kufanya show na kumtaja jina. Kitu cha kwanza ambacho Tiffah amekifanya baada ya Diamond kufanya hicho kitendo ni kuposti ile script au ni kuposti ile video ambayo babake amemtaja kwenye ukurasa wake wa Prince Tiffah, ambao hadi sasa hivi Tiffah ameonekana ana followers wengi sana wanaofuata Instagram. Basi akaposti, lakini licha ya kuposti tu mwanadada huyo Tiffah aliandika maneno mazito, na anaona ndo caption ya mwisho kabisa kwenye ukurasa wa Tiffah, akasema "Daddy, Boston loved you", akionyesha kwamba mji huo wa Boston umempenda sana Diamond Platnumz, na Kutokana na washabiki kuingia ndani, lakini washabiki kuimba pamoja na Diamond nyimbo zake, basi kwa namna moja au nyingine wameonyesha upendo wa dhati. Asante sana kwa sababu Tiffah pia ameonyesha upendo wa dhati kwa babake, ambaye pia ameonyesha upendo dhati kwa mtoto mtu. Tunaendelea kuangalia Gossip Unlocked. Huwezi kujua, yawezekana kuna kitu kizito sana kikatokea huko mbeleni. Yawezekana familia hii itakuja kuishi pamoja, lakini yawezekana mambo mazuri sana tunakuja kuyaangalia huko mbeleni kutokana na ukaribu sana wa baba na mtoto. Na tunapenda sana ikiwezekana siku moja Diamond awajengee yes, compound au mansion moja kubwa sana ambayo atakaa nao na watoto wake wote, na siku hiyo naona mambo yatakuwa mazuri tukimuona Princess Tiffah akikaa pembeni, lakini tukimuona Nillan akikaa pembeni, lakini tukimuona hata mtoto wake yule aliyezaa na mwanadada kutoka Kenya Tanasha Naseeb Junior, ambaye watu wanasema kwamba Diamond amefananisha 100% pale akikaa pembeni, lakini tukimuona pia Dylan, mtoto fulani hivi ambaye ni wa Kinyamwezi kutoka nchini Tanzania, ambaye Diamond amebahatika kupata na mwanadada mwanamitindo, lakini pia ni modo, ni mtu ambaye anafanya shughuli za mavazi nchini Tanzania, lakini pia ni mfanyabiashara. Siku za karibuni Hamisa Mobetto, mamake na Dylan, ameonekana akiwa anafanya shughuli mbalimbali na wafanyabiashara wakubwa nchini Tanzania. Tutapenda sana tutakapoona Diamond amekusanya familia yake. Kuna siku Diamond alisema kwamba ana mtoto mkubwa sana ambaye alizaa enzi za ujana wake, lakini hajawahi kumweka wazi huyo mtoto. Tungependa sana yes, siku Diamond akimuonyesha huyo mtoto, lakini Diamond alisema hawezi kumuonyesha huyo mtoto kutokana na jinsi anavyomheshimu au ambavyo mama wa huyo mtoto hataki huyo mtoto haweki wazi. Ni vitu ambavyo vinasisimua sana, lakini siku zote tunajua Diamond Platnumz ni mwanaume kwelikweli kutokana na kupenda familia, lakini pia kutokana na kujituma katika shughuli hizi za hapa na pale. Endelea kuangalia Gospel Knock na tutaendelea kukupa habari pindi tutakapokuwa zina trend tu kwenye mtandao. Usisahau kusubscribe,